Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo ni tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Nipashe kurasa za mbele wenyewe wanatuambia mafao yanavyovuruga ndoa kuchochea vifo. Mume mke wastaafu pamoja, mke aficha milioni 120 zake pensheni ya mwezi, habari kwa ukurasa wa 11. Daktari Philip Mpango ang'aka rushwa kituo cha afya, habari kwa ukurasa wa 4. Hoja kitu ndani ya hoja ya Lema wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mambo ya faragha sasa hadharani, habari kwa ukurasa wa 11. Mwinyi kodi tozo ziondolewe bidhaa za mkakati, habari kwa ukurasa wa 3. Ni Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi asema kodi za tozo ziondolewe bidhaa za mkakati, habari yake kwa ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Nipashe. Daktari Samia ashusha kibano vigogo wizara 4, habari kwa ukurasa wa 2. Katika michezo na burudani, nataka Dar es Salaam Yanga Afrika iwe ya 5 bora Afrika, habari kwa ukurasa wa 24. Nageuza Nipashe katika michezo na burudani, Baka wakaribia kumsajili Williams, habari kwa ukurasa wa 21. Kocha Fadlu ataka Simba Sports Club itakavyofunga mabao mengi, habari kwa ukurasa wa 21. Na habari picha ikituonyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Uingereza wawili hao wakichuana hapo katika mazoezi. Wote hao wawili ni wa Manchester City. Gamondi nataka kuifanya Yanga iwe ya 5 bora Afrika, apanga kutengeneza kikosi tishio kuliko cha msimu uliopita. Ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika Miguel Gamondi anasema anataka kuifanya Dar es Salaam Yanga Afrika iwe ya 5 bora Afrika. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Jafo anusa ujuma uzito wa saruji, habari kwa ukurasa wa 8. Samia Suluhu Hassan Katavi imefunguka, asifu mabadiliko trilioni 1.2 za boresha maisha, ataka ripoti malipo hospitali za rufaa. Philip Mpango aagiza uchunguzi wajawazito kutozwa shilingi 50,000, habari yao iko ukurasa wa 2. Mradi wa posti kujenga shule nyingine 78, habari iko ukurasa wa 5. Daktari Hussein Mwinyi, TanTrade itafiti masoko jumuiya 8 Afrika, habari iko ukurasa wa 6. Ufaulu kidato cha 6 wasichana wang'ala, habari iko ukurasa wa 3. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika michezo na burudani ni vita ufungaji bora Euro, habari iko ukurasa wa 22. Stephane Aziz Ki kubeba Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni striker huyo mchezaji anayekipiga katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika msimu uliopita na akiwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League, Stephane Aziz Ki kubeba wapya Dar es Salaam Yanga Afrika. Timu za kimbia maboresho kanuni, habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club hawajamaliza kusajili, habari iko ukurasa wa 21. Mzalendo Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2024, wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Majaliwa anika mipango ya utekelezaji wa ilani, habari iko ukurasa wa 3. Rais Mwinyi atoa maagizo ya utafiti TanTrade, habari iko ukurasa wa 2. Ufaulu wa watahiniwa kidato cha 6 waongezeka, habari yao iko ukurasa wa 5. Daktari Samia Suluhu Hassan aimiza malezi yenye maadili, habari iko ukurasa wa 2. Zijue faida za nanasi kiafya, habari iko ukurasa wa 2. Nchi salama uchumi unaimarika, habari iko ukurasa wa 7. Lungu la polisi kwa Malawiti uwabakaji, habari iko ukurasa wa 5. Mzalendo katika michezo na burudani, Hispania England fainali ya kibabe leo saa 4 kamili usiku. Ni kombe la Euro linalopigwa huko nchini Ujerumani leo ikiwa ni fainali. Waingereza wanadondoka kwenda kwa wakabili wa Hispaniola katika mchezo huo utaopigwa huko nchini Ujerumani.
Usajili wa Abuya Dar es Salaam Yanga Afrika waibua wadau wa soka, habari kwa ukurasa wa 22. Yusuf Dabo aigeuzia kibao APR, habari kwa ukurasa wa 21. FC Barcelona yajipanga kumnasa Williams, habari kwa ukurasa wa 22. Ni klabu ya FC Barcelona iliyo na makazi yake huko nchini Uhispania inajipanga kumnunua winga huyo Williams. Katika habari yake 22 ndo imeandikwa hapo TPLB yaagiza viwanja vikarabatiwa, habari kwa ukurasa wa 22. Mwananchi wenye kurasa za mbele wanasema wasio na makazi wanavyolala nje Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa pili. Freeman Mbowe aeleza alivyoasisi shule za kata Kilimanjaro, habari kwa ukurasa wa 4. Msisitizo wa dini kuhusu nafasi ya wanaume, habari kwa ukurasa wa 12. Talaka zinavyoathiri wanawake kumiliki ardhi mkoani Pwani, habari kwa ukurasa wa 4. Ufaulu wa paa kidato cha sita walioingia na simu wafutiwa, habari kwa ukurasa wa 7. Machinga simu 2000 wakwama karakana ya Dati iko pale pale. Ni sakata la machinga kuchukuliwa eneo lao la simu 2000 na kuwa karakana ya Dati. Sasa msimamo wa serikali unasema Dati karakana yao lazima ijengwe simu 2000. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani wenye kurasa za mbele wanatuambia Nuela Chama wa kikapu MVP mara 10, habari iko kurasa wa 8. Hapa kazi ipo, Mo Dewji GSM waweka mtego magoli, hatujamaliza Gamondi atoa msimamo. Ni Dar es Salaam Yanga Afrika, viongozi hao wakitambiana, Simba Sports ikisema haijamaliza usajili, huku Gamondi akisema anapanga kikosi kiwe cha 5 bora Afrika. Feitoto aanza mikwala, ni mchezaji anayekipiga katika klabu ya Azam FC wana lambalamba kutoka Chamazi. Faisal Salum maarufu kama Feitoto aanza kuipiga mikwala klabu yake ya Azam FC. Anselm atuliza presha Singida Big Stars, habari iko kurasa wa 22. Haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 14 mwezi ni wa 7 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.